Naomba mtutendee waheshimiwa, mtutendee haki.
Mambo vipi?
Sio poa.
Sio poa.
Na mabomba leo weka waliolarua wameweka ya zamani machafu ya fai na tenki lenyewe yani halina maana, ile ile ya zamani kwa linabeba maji lita kama sio 20,000 na ngapi waliotuwekea kule, yani kwanza likizi kulingana na hali ya tenki jinsi ilivyo, kwanza ni chafu, wastani tuseme tu ni chafu.
Mara ya mwisho wewe umebeba lini ndoo ya maji?
Ndoo ya maji mpaka hivi leo asubuhi.
Wewe kama wewe,
mimi kama mimi leo asubuhi nimeenda kuchota maji mtoni, sio bombani, kwa sababu walipofanya ukarabati maji kwanza wamekata. Sisi binadamu tuna shida ya maji zaidi ya miezi karibia mwaka mmoja au miezi 9, ndio kero yetu kubwa.
Koki zile ambazo zilizokuwepo tulitamani kwamba kwa sababu ni watu wengi lazima ziongezeke, lakini utakuta koki zile hazijaongezeka.
Vituo vya kuchotea maji
Vimebaki tena kuwa ni tofauti.
Sasa hilo ndo la kuzungumza. Mahundi, mimi ni naibu waziri wa maji. Kilichonitoa Dodoma mpaka hapa ni kuja kushughulikia kero za maji, na ndio maana mnaniona nimeweza kufika huku kwenu. Hayo mabango yote nimeyasoma na ninayaomba ili nikayasome tena. Tunafanya tukiwa na ufahamu kamili, na hawa wanaokuja kukarabati huku hawaji kukarabati kwa matakwa yao, wameagizwa na sisi tulioko juu. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo swala la msingi kilichopo kwanza, tunakarabati kama kilikuwa kimeziba, kama kilikuwa kimepata kutu kinavunjika vunjika, basi kiweze kufanyaje, kuweza kutumika kwa muda ule, si ndio? Wakati mradi wa ukarabati unaendelea kutoa huduma, tunakuja sasa na mpango wa mradi mpya. Kwa hiyo kilichopo lazima tukitunze, kiwe kinaendelea kutuletea tija, kituletee huduma ya maji. Lakini namna tunavyopata hela sisi wizara, tutaendelea kuleta miradi kulingana na idadi ya watu, kulingana na uhitaji, kote tutafika. Tunaelewana? Lakini mnanielewa ninavyoongea? Sisi serikali tuna nia njema, ndio maana dakika hii ni Jumapili leo niko hapa, si ndio? Leo tarehe 25 mwezi wa 4, Jumapili. Jumapili si ningesema leo sio siku ya kazi, si ndio? Lakini mimi nimetoka Dodoma nikasema ngoja nikaangalie huko tatizo ni lipi, ili tufanyie nini, tufanyie kazi. Tunaelewana jamani? Sisi tunafahamu kwenye mito kuna mamba, kwenye mito kuna mabalaa mengi, pia sio salama, si ndio? Kwani sisi unafikiri hatuwathamini nyie huku? Tunawathamini, tunawathamini na tunatambua uwepo wenu, na tunatambua sisi kama chama tawala tulioshika serikali, nyie mmetuwezesha pia. Kuna kura nyingi tu zimetoka huku, hilo tunalitambua. Sasa kama mliamini tulioahidi, mtupe nafasi ya kufanya kazi mpaka iishe miaka 5. Tunataka mpate 85% ya nyie mnaoishi huku.